Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuko katika mti wa bamboo stick ambao mti huu kwa Kiswahili unaitwa mwanzi ama mianzi, maanake iko mingi, hakuna kwenye utaona mmoja, ni mingi. Kile unapouona umefungana fungana na wenzake, unaitwa mwanzi. Mianzi hii kazi yake nitaelezea katika upande wa kurefusha maumbile, kurefusha uume ama vile kukuza matiti na makalio. Unaweza ukachukua mti huu alafu ukachanganya na mwegea. So utachukua mti huu alafu uchanganye na magamba ya mwegea, uchemshe pamoja. Ukishachemsha pamoja hayo maji yake sasa utakuwa unatumia kwa kunawa nayo, utakuwa unatambia katika kama pengine unataka mashavu ya uke wako yawe makubwa, basi utakuwa unatambia nayo. Lakini kama mwanamume unataka uume wako unenepe, uwe mzito na uongezeke, basi utakuwa unatambia nao huku unafanya kama una masaji vile, wakati yako hali ya uvuguvugu. Hivyo utafanya kwa muda wa siku 21 mpaka 40, inategemea unataka size gani. So utaendelea kadri ya ule uhitaji wako. Kama pengine unaona kwamba nilihitaji hii na imefikia, basi tosha. Maana kiasi ambacho unaanza kukipata, ukiona imeshtuka mpaka inafikia, unaona changes, zile changes ambazo unakuwa unaziona ni za kweli, na ukiacha hazirudi nyuma. Yaani ukiacha inabakia pale pale. Kwa hiyo ukiona umefikia kiasi cha kwamba umeridhika nacho, basi wacha, sababu tatizo hili ni wengi linalowasumbua wengi katika watu wangu ama wagonjwa wangu linawasumbua sana. So hii pia ni njia mojawapo, na hii ni ya haraka zaidi. Yaani unapochukua mwegea na haya majani ya mwanzi, haya matete matete, haya machanga machanga, yani hii ndani ya siku ya kwanza mpaka siku ya nne tayari unaona tofauti. Kwa hiyo insha Allah nimewapatia faida hii, sihitaji malipo kwenu isipokuwa Mwenyezi Mungu atanilipa. Watakaohitaji dawa tayari pia ipo ambayo iko katika mfumo wa unga insha Allah. Natuma mahali kokote, ni Mombasa, Nairobi, Kisumu, Tanzania, Uganda. Yani natuma mahali kokote, natuma wakati wowote. Unaponipigia simu nitafute kwa njia ya WhatsApp insha Allah. Na unaponipigia simu ukipata kwamba simu naita na sipokei, ujue kwamba niko katika dua. So unakuwa ukinikosa unanipigia, ukinikosa unanipigia, msichoke, maana kuna wengine wanapiga ana lose hope, unaona. So insha Allah nyote ambao kwamba mnanifuatilia, mnapenda masomo yangu, insha Allah nitawapatia faida hizi, sababu miti ni ya Mwenyezi Mungu na sisi pia ni wa Mungu. Kwa si vibaya tukitumia miti kwa kufanya kama sababu ya kumwombea Mwenyezi Mungu. Hatufanyi shirki, no. Shirki ni antajaalu lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa na msaidizi, na yeye ndo katuumba sisi na walimwengu wote na kila kitu. Kwa sisi tunafanya mti kama sababu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuwezesha kila kitu. Hayo machache inshallah, Mwenyezi Mungu abariki kila atakayefanya afaulu na afanikiwe inshallah. Wabillahi tawfik.